Amini Bwana, tunakutegemea, kwa nguvu zako tutashinda, tukikupa maisha yetu bila hofu na mashaka. Ulisema utakuwa na sisi milele yote. Wanaheri wote wanaotegemea Bwana Mungu, ambao maisha yao wamekabidhi Bwana. Nguvu zina Mungu na hapana mwingine, mataifa yote wajue ndiwe Mungu. Wanaheri wote wanaotegemea Bwana Mungu, ambao maisha yao wamekabidhi Bwana. Nguvu zina Mungu na hapana mwingine, mataifa yote wajue ndiwe Mungu. Ahadi zake ni kweli kama alivyosema, kupitia neno tukisoma tunapata nguvu, maana nitasema Bwana ndiye kimbilio, nitamwamini milele zote. Ahadi zake ni kweli kama alivyosema, kupitia neno tukisoma tunapata nguvu, maana nitasema Bwana ndiye kimbilio, nitamwamini milele zote. Wanaheri wote wanaotegemea Bwana Mungu, ambao maisha yao wamekabidhi Bwana. Nguvu zina Mungu na hapana mwingine, mataifa yote wajue ndiwe Mungu. Wanaheri wote wanaotegemea Bwana Mungu, ambao maisha yao wamekabidhi Bwana. Nguvu zina Mungu na hapana mwingine, mataifa yote wajue ndiwe Mungu. Wanaheri wote wanaotegemea Bwana Mungu, ambao maisha yao wamekabidhi Bwana. Nguvu zina Mungu na hapana mwingine, mataifa yote wajue ndiwe Mungu.
Vikwazo ulijipa moyo kuhesabu mabaya hayo yote. Sasa imekuwa tofauti na matarajio, naumia, moyo una huzuni. Liko jambo moja ulilolitumaini, laweza kuwa ni siri yako. Wajua jinsi nilivyo, chukua muda wako nawe hukusita kungojea mwisho wake. Ehe, japo uliviona vikwazo, ulijipa moyo kuhesabu mabaya hayo yote. Sasa imekuwa tofauti na matarajio, unaumia, moyo una huzuni, unawaza nini? Moyoni wafikiri Anatuita tusikilize moyo wetu, anayosema tufuate, tuyaache ya dunia hii, tukubali kukaa kwake Yesu. Bwana wetu anatupenda watu wote, watu wa Mungu, njooni wote kwake Yesu,
Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi niwakaribishe katika ibada ya jioni ya leo. Pastor, ninashukuru sana kwa invitation ya kuja Shamaliwa. Of course ni mara yangu ya pili sasa. Zote zikiwa ni Ijumaa. Nilikuja Ijumaa ya kwanza na leo ni Ijumaa ya pili. Kwa ninaona mimi na Shamaliwa na Ijumaa tuna mwingiliano. Nikushukuru sana, ni kweli Pastor Mlingwa amekuwa kaka yangu kwa muda mrefu sana. Na basi ninashukuru Mungu na ninakutakia heri kwenye utume hapa Shamaliwa. Binafsi nimebarikiwa na huduma hizi, kanisa limefurika, lina watu wengi kwenye ibada ya Ijumaa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mniruhusu tu Pastor nihubiri kwa dakika 10 tu ili waimbaji waendelee kuimba. Kwaya zetu ngeni, The Holy Singers, tunafurahi kuwa pamoja naye. Binafsi nimebarikiwa kuwaona na mmependeza sana. Mwahi kuwa pale pale ambapo hata nguo mliovaa imependeza. Desire of Ages ama Voice, Mungu awabariki sana. Hata ninyi nguo mlizovaa mmependeza sana. Kwaya yetu ya Shamaliwa mwahi kuwa pale, na nyie na nguo zenu basi mpendeze nayo. Basi wote mliotufikia jioni ya leo tumebarikiwa nanyi. Niwakaribishe sasa tufungue Biblia zetu kitabu cha Marko 5. Nitasoma kwa niaba yenu Marko 5:21. Yesu alipokwisha vuka tena na kufika ng'ambo ya pili, umati mkubwa wa watu ukamzunguka, yeye akiwa kando ya ziwa. Kisha kiongozi mmoja wa sinagogi aliyeitwa Yairo akamjia Yesu, akapiga magoti miguuni pake, akamsihi, binti yangu mdogo ni mgonjwa mahututi, tafadhali njoo umguse kwa mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaongozana naye, umati mkubwa wa watu waliomfuata wakawa wanamsonga. Usisahau ya kwamba niliposoma mpaka hapo nilipofikia ni Yesu na mtoto wa Yairo. Tunaama 25. Na alikuwepo mama mmoja aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Mama huyu alikuwa amehangaika sana, akiwa ametibiwa na waganga usiwasahau wa kila aina na kutumia fedha yake yote kwa waganga, lakini hakupata nafuu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, kwa hiyo alimfuata kwa nyuma, akapenyeza kati ya watu, akaligusa vazi lake. Maana alisema moyoni mwake, nikiligusa vazi lake tu nitapona. Mara damu iliyokuwa inamtoka ikakauka, akajisikia amepona. Yesu akafahamu kuwa nguvu zimemtoka, akageuka akawauliza wale watu, ni nani amenigusa? Wanafunzi wake wakamjibu, mbona unauliza ni nani amekugusa? Huoni umati huu ulivyokusonga? Lakini Yesu alizidi kutazama aone ni nani aliyemgusa. Kisha yule mwanamke akijua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni kwake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Tuombe. Baba na mfalme wa amani, karibu katika ibada hii kwa dakika 10 hizi. Fafanua neno lako, bariki watoto wako kwa jina lako Yesu, amen. Sasa niwakaribishe kidogo. Kuna stori mbili nimezisoma kwenye kitabu cha Marko 5:21. Stori ya kwanza ni ya Yesu akiwa amefuatwa na mkuu wa sinagogi. Huyu mkuu wa sinagogi alikuwa na kijana mdogo, mtoto wake mwenye miaka 10 na mingapi? Jamani, 10 na mingapi? Miwili. Lakini kwenye stori hiyo hiyo Kwa chini yake tunampata mama mwingine aliyetokwa damu miaka 10 na mingapi? Sasa two stories of the same ages, ni stori mbili zenye miaka inayofanana. Swali ni kwa nini mwandishi wa Biblia anapoandika kitabu cha Marko 5 atofautishi hizi stori zenye miaka inayofanana, anaziweka zote kwenye Marko 5 zikiwa na miaka 12? Ni kwa nini akupeleka stori nyingine kitabu cha Mathayo ama akapeleka hata Marko 6, lakini zote akacompile akaweka Marko 5? There is a theological purpose. Kuna muktadha wa theolojia. Huyu kijana aliyekuwa ana shida, kijana wa Yairo, walipomfuata Yesu katikati ya umati mkubwa sana, kumbe kulikuwa na mama. Sasa ukiangalia kwenye hizi stori mbili, stori ya kwanza haipewi maelezo mengi sana, lakini stori inayokuja na maelezo ya kutosha ni stori namba 2. Ni kama Yesu alipewa changamoto ya kwanza, lakini Yesu akachangamkia changamoto ya ngapi? Ya pili. Lakini namba 2, Yesu akiwa njiani kwenda kushughulika na kijana wa Yairo, huyu mama anayetoka damu miaka 12 anaitumia kama fursa. Na Yesu hanyooki moja kwa moja kwa kijana wa Yairo, anashughulika na huyu mama mpaka process ikamilike. Mwahi kuwa pale? Sasa sisi kwenye mabaraza ya kanisa huwa tuna target kwamba mwaka huu tuna target yetu. Kibajeti bajeti ya kanisa ni kama Jesus was off target. Ni kama Yesu alitoka nje ya mfumo hivi. Maana Yesu bajeti yetu ya mwaka inasema shughulika na kijana wa Yairo. Lakini at the midst of the mission Yesu anashughulika na mwanamke. Naomba na mimi nimfuate Yesu. Mwaikuwa pale? Niachane na kijana wa Yairo kama yeye, nishughulike na mwanamke aliyetokwa damu. Jamani, wanawake wote semeni amina. Sasa Yesu alipojudi na huyu kijana, huyu kijana akamwacha akashughulika na huyu mama. Huyu mama alikuwa ameenda kwenye nguzo tatu za kidunia. Naomba unisikilize kwa makini sana. Nguzo namba 1, baada ya huyu mama kutokwa damu miaka 12, alienda kwa waganga wa kienyeji. Na sio mganga mmoja, wa Sumbawanga alienda, wa Kigoma alienda. Ninataja miji ambayo kidogo ina waganga wanaoeleweka. Mwaikuwa pale. Kwa hiyo Sumbawanga mama alifika, Kigoma alienda. Sijajua Bariadi pastor, sijawahi kusikia mganga wa Bariadi. Na wa Bariadi aliwagusa kidogo. Lakini kuna wa Ukerewe nao nasikia ni moto sana. Nao aliwagusa. Sasa waganga wote hao mama alitumia gharama nyingi kuwafikia. Lakini bad enough mama hakupona. Kwa hiyo kidunia dunia kwenye uchawi mama hakufanikiwa. Mama akabadili mtazamo, akasema acha nije kwa madaktari waliosoma, medical doctors. Tena akagusa wale wataalamu wa magonjwa ya kike. Lakini cha ajabu, she didn't make it, hakufanikiwa. Nguzo ya waganga wa kienyeji amefeli, waganga wa hospitali, madaktari amefeli. Mama akasema labda wa duniani hawafaulu, akahamia kanisani. Mwaikuwa pale. Sasa alipokuja kanisani akaanzia kwa mchungaji wa Nyegezi aliyekuwa kuhani wakati huo. Jibu alilopewa ni kwamba makuhani tunapoenda kwenye huduma ya upatanisho wa dhambi za wanadamu, Mwanamke anayetokwa damu hapaswi kutukaribia, maana sisi ni watakatifu sana. Na sasa wewe tu ni mwanamke. Akamrudisha kidogo yule mama, akamwambia mama, aliwahi tolewa mfano kijana mmoja na Yesu, akasema katikati ya njia, at the midst of the way, kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, kando kando ya njia kulikuwa na kijana mmoja aliyepigwa na wanyang'anyi. He was robbed by robbers. Kuhani alipopita, alipita kando ya njia. Ni kama kuhani anamwambia mama, yule alikuwa ni kijana wa kiume, laiti ungelikuwa ni mwanamke, yule kuhani asingepita anatembea, angekimbia. Ni kama kuhani anamwambia sisi na wanawake wanaotokwa damu hatuingiliani. Mama akaamua atoke Nyegezi aende kwa mchungaji wa Kirumba. Mwaikuwa pale. Akakuta majibu ni yale yale. Makuhani wanamwambia no spiritual help, hakuna msaada kwa wanaotokwa damu. Maana fasiri yao ni kwamba kama unatoka damu, maana yake umelaaniwa kwetu sisi Wayahudi. Mama akasema kanisani imeshindikana, hospitali imeshindikana, kwa waganga wachawi imeshindikana, hakuna msaada uliosalia. Akiwa amekata tamaa, ameamua kuishi na non-stop bleeding, na damu zisizokoma kwa miaka 12. Siku moja akasikia yupo Yesu mwana wa Daudi anayeponya vipofu na wao viwete. Akaambiwa hata Bartolomayo alipoita Yesu son of David, Yesu mwana wa Daudi uniokoe, wanafunzi wakimnyamazisha, yeye alimsogelea akamgusa machoni, mama akapona. Ni kama mama anaambiwa there is an help, kuna msaada nje ya wachungaji, kuna msaada nje ya madaktari, kuna msaada nje ya waganga. Wapi? Kwa Yesu Kristo mfalme wa amani aliye hai. Mama akasikia there is hope beyond the powers of men. Kuna nguvu na msaada nje ya nguvu za wanadamu. Ndipo mama akafunga safari, lakini ni kama mtaa mzima ulikuwa unamjua mama anatoka damu. Kwa hiyo watu wakaanza kujitenga naye. Wanazuoni mbalimbali wanasema haikuwa mara ya kwanza mama kumkaribia Yesu. Aliwahi kujaribu, watu wakamzuia. Sijui kama alibadilisha hata mavazi yake na namna ya kuonekana ili wasimzuie siku hiyo, lakini kisirisiri watu wasimtazame, mama akanyata, akamwona Yesu amekaa katikati ya umati. Pale pale mama akaingia katikati, akaliwinda pindo la vazi, maana anasema kuongea naye hawataniruhusu, kumwambia shida yangu hawataniruhusu. Maana kama watoto waliwazuia mpaka Yesu akaingilia kati akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Vipi kwa mwanamke kama mimi? Mama akapenya akagusa pindo la vazi kwa imani, akasema if I touch this, nikigusa tu pindo la vazi nitapona. Mwaigua pale, mama alipogusa lile vazi, pale pale damu ikakatika. Katikati ya umati watu walimgusa Yesu wengi, maana alisongwa na watu wengi, lakini Yesu akageuka, anamwambia ni nani aliyenigusa? Mitume wanamwambia Yesu, ni mimi Petro, mwaikuwa pale, nimekugusa begani. Yohana naye anamwambia Yesu, ni mimi nimekugusa hapa, wala usishtuke. Yakobo naye anamwambia sio hao tu, hata mimi nimeshangaa, nimeshakugusa bega, usiwe na wasiwasi, ni sisi. Yesu anamwambia hapana, miguso yenu ni ya kawaida, nimeguswa na mtu aliyenigusa kwa imani. Sema amen. You have a normal touch, but yet somebody has touched me a faithful. Mwaikuwa pale. Nikisema faithful mnanielewa watoto wa Mungu? Kuna mtu amenigusa na mguso wa imani, sio wa mkono wa kawaida.
Ni kamguso fulani hivi, akiwa na matumaini mazito. Watoto wa Shamaliwa na waita jioni ya leo, nenda ukamwite Yesu kwa imani. Tusimame. Watakapoomba wengine, usiombe kama wao. Watakapoimba wengine, usiimbe kama wao. Wakiimba kawaida kawaida, wewe imba kwa imani. Wakiomba maombi marefu yaliyo na maelezo na kona za kutosha, wewe omba hata kidogo, lakini kwa imani. Mwanazuoni mmoja alipofanya research zake aitwaye Josephus, yeye akasema hivi, yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, chanzo cha ile stori kuunganishwa na kijana wa miaka 12. Hebu mtu wa keyboard atulie kwanza kidogo, nataka hii uipate vizuri. Huyo mwanazuoni akasema hivi, yule mkuu wa sinagogi ndiye aliyekuwa amempa mimba huyu mwanamke, alikuwa ni mke wake wa zamani. Alipomzalisha mtoto huyu mwanamke, ile bleeding haikukata kipindi anazalishwa na wakunga. Sasa yule mkuu wa sinagogi, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi hekaluni, akaona hawezi kuwa mtumishi wa Mungu kwa akiwa na mwanamke aliye najisi. Kwa hiyo akamtelekeza yule mwanamke, akajitafutia kama mwanamke kengine. Huyo mwanazuoni anajaribu kusema wakati Yesu anakwenda kushughulika na huyu mtoto ambaye sasa amefikisha miaka 12, Yesu hakusahau ya kwamba kipindi huyu mtoto anazaliwa kuna mwanamke aliteseka. Kwa hiyo huyu mkuu wa sinagogi anapomuita Yesu kwa mtoto wake mwenye miaka 12, Yesu anakumbuka, ni kweli nilikupa baraka za mtoto, lakini kuna mwanamke alibaki anateseka. Na ndiyo maana wakafanana kwenye miaka. Na mwandishi alipoandika hivi visa akaviweka mahali pamoja, akijaribu kutuletea ujumbe gani? Sisi tunaocheka leo, wakati tunamuita Mungu, hata wale tuliowaumiza anawakumbuka pia. Jamani, haleluya! Rafiki zangu, yule uliyeumiza moyo wake na unaona maombi yako Mungu ameyajibu, wewe unasonga mbele, na kutangazia jioni ya leo, wakati Mungu anakubariki hata yeye anamkumbuka. Usishangae ukajenga nyumba nzuri na ukanunua gari zuri, wakati yeye ulimuumiza hata kazi yake akaipoteza. Na kutangazia jioni ya leo, wakati wewe unanunua gari moja na yeye atanunua matatu. Naomba unisikilize kwa makini. Wakati wewe unafikiri ya kwamba yeye anapitia mateso mazito, naomba nikwambie mchana wa leo, jioni ya leo, Mungu anawakumbuka tuliowaumiza. Na hata kama wewe uko mahali hapo unasema, mchungaji, mbona mimi ndiye nimeumizwa, mimi sijaumiza. Naomba nikutangazie jioni ya leo, hata kama unaona aliyekuumiza anafanikiwa, usikate tamaa, Mungu anakukumbuka. Ni kama Mungu anataka kumwambia mkuu wa sinagogi, ni kweli wewe ni mkuu wa sinagogi na mtoto wako nitamsaidia, lakini usifikiri nimemsahau yule mama anayetoka damu, naye ni uzao wa Ibrahimu. As long as tumewaumiza mioyo yao inavuja damu, lakini wakipiga magoti wanamlilia Mungu yule yule tunayemlilia sisi, atatusikia wote kwa jina la Yesu. Na kutia moyo jioni ya leo, nenda ukiwa na matumaini ya kwamba Mungu anakusikia. Wewe uliye na maadui wengi sana, usifikiri ya kwamba hao uliowafanya maadui Mungu asikii maombi yao.
Maana kuna wengine mkishatengeneza uadui na chuki na watu, mnawaombea hata mabaya yaambatane nao. Naomba nikwambie, hilo ombi achana nalo. Bwana tubariki. Asante Baba, mfalme wa amani, Mungu unayesikia maombi ya walioumizwa na walioumiza. Jioni ya leo tunakuja mbele yako ndani ya kanisa la Shamaliwa tukisema, Baba, sikia kilio chetu. Tutakao kugusa kwa imani jioni ya leo, aidha kuna vidonda tumeleta kwenye mioyo ya wanadamu wenzetu, aidha ni sisi tumeumizwa kwa namna moja ama nyingine, jioni ya leo ikawa ya faraja kwa kila mmoja wetu, kwa sababu wote ni wana wa Ibrahimu. Tuondoke tukisema Mungu wa mbinguni amejibu maombi yetu. Asante Baba, kwa jina lako Yesu, amen.
Kwa namna yoyote, maana nawe pasipo kujua utahukumiwa. Nimetembea huku na kule, wala sijaona ukamilifu katika dunia hii ya dhambi. Watu wote ni wakosefu. Sasa tazama msingi huu mtakatifu kwa namna yoyote, maana nawe pasipo kujua utahukumiwa. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi? Hakuna katika dunia. Hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwa kila hesabiwa. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi? Hakuna katika dunia. Hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwa kila hesabiwa. Sasa jitafakari mwenyewe, ni mara ngapi watenda dhambi bila wala kusamehe wala hawahukumu. Na hivyo basi jifunze jambo, hukumu ni kwake Yesu pekee, kwani yeye humtambua mtu mwema na mbaya. Sasa jitafakari mwenyewe, ni mara ngapi watenda dhambi bila wala kusamehe wala hawahukumu. Na hivyo basi jifunze jambo, hukumu ni kwake Yesu pekee, kwani yeye humtambua mtu mwema na mbaya. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye mema siku zote? Yuko wapi? Hakuna katika dunia. Hivyo tusipende kuhukumu, maana kila tendo kwa kila hesabiwa. Yuko wapi mwanadamu yule aliyekamilika, atendaye